Karibu Tuzo Online.
Mechi zinaenda kuwaje? Tuanze na mechi yenu, mnakutana na Ibenge ambaye mlikuwa mnampokea, lakini sasa hivi anakuja akiwa na timu yake sasa kuwanyosha wenyewe,
Issue ni kwamba mimi nataka nikwambie kitu kimoja kwamba tumefuzu. Ila Yanga ndo tumefuzu kwa kishindo, sio tumefuzu. Kuna aliyefuzu na kuna aliyefuzu kwa kishindo. Mimi nimefuzu kwa kishindo. Nimechukua mipira ya kafu miwili katika kufuzu. Ina maana nawatia hasara kafu. Na kwenda kukutana na timu ambayo kiukweli kafu ametukosea sana heshima kama timu ya wananchi Yanga. Sisi tuliomba, tulituma maombi mapema kabisa. Tunaomba St. George na Al Hilal waungane
iwe timu moja.
iwe timu moja ili watupe changamoto. Ushaelewa? Tujipime na sisi uwezo wetu. Lakini kafu nahisi kama wamekataa, maana tujapokea mrejesho.
Kwani wewe umewahi kuona wapi timu ziungane zicheze na timu moja kwenye mashindano?
Na ndio maana sisi tuliomba waungane, sisi ndio wapinzani wao.
Ombi maalum.
Ombi maalumu tumeomba waungane. Kama watashindwa kuungana, basi Al Hilal tupige naye kipindi cha kwanza, St. George tupige naye cha pili ikiwezekana, au tukicheza dakika 90 tucheze dakika 90 na Al Hilal, matokeo yatakayopatikana tucheze dakika 90 tena na St. George, ila matokeo yao wenyewe hayachanganye. Ushaelewa? Sisi tuliomba hivyo kwa sababu tunajua Afrika hii hakuna timu yenye nguvu kama Young Africans. Afrika hii tunajua hakuna timu yenye wachezaji bora quality kama Young Africans. Afrika hii hakuna timu yenye muunganiko, yenye kugonga pasi. Si hatugongi pasi, tunadunda pasi. Tunadunda pasi. Hakuna mfano Afrika pasi tunazodunda sisi. Ukisema kupiga pasi, kupiga si hivi tu. Tunadunda pasi.
Nyinyi mnadunda, mnanyuka.
Tunanyuka pasi. Tunanyuka mabao. Yani hakuna timu inayoweza kunyuka mabao Afrika kama sisi. Mimi nakueleza hivi.
Mechi ni tarehe 7 tu hapo, tarehe 7 tu mwezi wa 10.
Hakuna timu Afrika inaweza kunyuka pasi kama Young Africans. Hakuna timu Afrika inaweza kunyuka mabao kama Young Africans. Kwa sababu sisi tumekamilika. Tuna wachezaji kutoka mataifa tishio Afrika. Tuna wachezaji kutoka Ghana. Ana uwezo mkubwa, quality ya juu, sio kina Okra. Okra sio mchezaji wa Ghana yule.
Ambaye ameitwa timu ya taifa wakati Morrison hajaitwa.
Yule kwanza Okra. Mimi ninavyojua watu wa Ghana, mawakala wa Ghana ni wajanja sana. Maagent wa wachezaji Ghana ni wajanja kupita kiasi. Simba wamemnunua Okra kupitia picha. Wale mawakala wanafanya timu ya taifa ikicheza, wanaomba haraka haraka pale avae mchezaji jezi ya timu ya taifa, haraka anaingia uwanjani faster, anapiga picha, anaonekana naye amewahi kucheza timu ya taifa. Leo hii natoa challenge. Ninaomba clip yoyote ya Okra akicheza timu ya taifa ya Ghana. Naomba lineup yoyote ambayo inaonyesha Okra yuko bench au ameanza ndani. Nitatoa shilingi 200,000 kwa mtu atakayenithibitishia hilo.
Leo unaongea
Hata leo akiniletea nitatoa shilingi 200,000 kwa sababu haiwezekani mchezaji kama yule hawezi kucheza Ghana, unaikosea Ghana. Yaani leo hii yule acheze na Partey.
kutoka Arsenal.
Acheze na Partey yule. Andrew Ayew acheze na yule. Jamani, tufike kipindi tuheshimu mataifa yaliyotuzidi kimpira. Tusiwe tunaendekeza dharau kwenye timu za wenzetu zilizoendelea. Okra Taifa Stars hapati namba kwa sababu ni mchezaji wa kawaida mno, yani ni mchezaji wa chini sana. Haitwi timu ya taifa ya Tanzania yule, atacheza namba ya nani?
Huyu huyu Okra.
Okra huyu hana lolote
Au kuna mwingine usikuta kuna mchezaji si hatumjui hapo namzungumzia.
isipokuwa wakati wa shida unaweza ukakubali hata vipigo vya namna hii, kwa sababu hatujui wamemsajili shilingi ngapi, lakini mshahara wake anakula milioni 3. Hauwezi ukala milioni 3 ukaitwa timu ya taifa ya Ghana. Akati Faisali yuko hapa anakula zaidi ya milioni 20. Ni Mtanzania.
Jeuri ya pesa hii.
Sasa hiyo ni jeuri ya pesa na kiwango. Hivi kitokea yule Okra akafanya mambo makubwa kama anayofanya Aziz Ki, jamani, si tutakimbiana hapa Tanzania. Ikitokea huyo Okra akafanya mambo makubwa kama anayofanya Bernard Morrison, si tutahama Tanzania? Sisi hatuna mdomo mdomo.
Tushatoka huko kwa sababu sasa hivi tumebadili mfumo wa uendeshaji wa timu yetu. Tuko level nyingine. Si ushaelewa? Kwa hiyo kama tuko level nyingine, hata mpira tunapiga ni mpira tofauti na wenzetu.
Lakini Al Hilal unawafahamu vizuri wewe?
Al Hilal ni vibonde wa Yanga. Basi mimi nakwambia katika timu ambayo tumewahi kukutana nao vibonde Afrika ni Al Hilal ya Sudan.
Ya Ibenge ambao mnaenda kucheza naye.
Nakwambia katika timu tumewahi kukutana nao dhaifu Afrika hii, Al Hilal ya kwanza. Na yule Al Hilal kwa Mkapa anapigwa 4, kwake anakwenda kupigwa 2. Mimi sio mchawi, mimi sio mtabiri, lakini nakwambia kwa Mkapa Al Hilal atoki bila bao 4.
Na Ibenge wake kikosi gari zaidi kwa upande huu wote, wana wachezaji wa kutosha.
Ibenge mimi namfahamu kama kocha ambaye hana mbinu.
Katoka Uarabuni yule, wamembeba yule
Watu amnielewi kitu kimoja. Nataka nikwambie hivi. Mimi Ibenge rafiki yangu. Hatujaanza urafiki na Ibenge walivyokutana na Simba. Ujue mimi nafahamiana na watu wengi sana kutoka Kongo. Ushaelewa? Kwa hiyo Ibenge namfahamu, Ibenge namuelewa, Ibenge ni kocha ambaye hana mbinu. Katika makocha mbinu zao ni dhaifu, pamoja na Ibenge yumo. Ushanielewa?
ambaye kabeba ubingwa msimu uliopita wa CAF.
Kama angekuwa kocha mzuri Ibenge, why kaondoka timu aliyobebea ubingwa wa Afrika?
Si hela inaongea?
Hela inaongea vipi?
Wale wa Sudani wana hela, wamemchukua kwa hela.
Hapana, wamemuona ni kocha ambaye hana maarifa, ni kocha mwenye mbinu duni. Isipokuwa ni wakina Kisinda tu walipambana kuweza kufikisha fainali ile timu ya RS Berkane. Wakina Fiston Abdulrazaki waliweza kuisaidia kubeba ubingwa, lakini bila hao wakina Kisinda yule Ibenge alikuwa amepata anguko kubwa, ile Berkane isingechukua ubingwa. Ila sisi tunamwambia akaribie, waje vizuri, wanapokuja waje na kapo la kutosha, ikiwezekana wafuate Simba wanachokisema. Na Simba sisi tunaomba wawe mabalozi wazuri wa Al Hilal. Ushanielewa? Tunaomba Simba na viongozi na mashabiki wawe mabalozi wa Al Hilal ya Sudani, kwa sababu wakiwa mabalozi wanaweza wakafikisha ujumbe kwa haraka, wale wakajua nini cha kufanya. Wawaambie kabisa hawa jamani kama popo bawa, akikushona usiposimlia anarudi tena. Kwa hiyo wakawatangazie sasa kwamba jamaa wale hawafai, Yanga hawafai.
Mapema.
Yaani Yanga ule msako ndugu yangu, ule msako ile sako nalopiga ile sako pale, anatoka Al Hilal. Ile timu ile ya kuungaunga ile haina chochote, haina muunganiko. Wachezaji wa kawaida, wachezaji wamechoka, yani Simba mbovu ile unaifunga goli moja wewe timu.
Unamzungumzia Lilepo huyo.
Nakwambia hivi, Simba hii ambayo tunaamini sisi ni mbovu, imechoka, nyanga nyanga, waomba Mungu Tanzania. Hawa wanakwenda kufungwa moja kwako kule, unawasha na mabaruti, unawafunga goli moja, wewe una akili kweli? Sisi Yanga Afrika tunakwambia, sisi tunakwenda kuonesha Afrika kama sisi ndio Yanga Afrika. Sisi tunakwenda kuidhihirishia Afrika kama tunataka tulibadilishe soka liliko kuwa, tuilete Tanzania. Uwezo huo tunao, tunaweza kufanya na sisi tuko tayari. Ombi langu kwa wananchi, jamani, tukaujaze uwanja. Tusiwe kama Simba washabiki watano uwanjani tukatia aibu namna ile. Sisi tunakwenda kuujaza uwanja, unajaa mpaka juu safari hii.